Na Yesu anapotoa mfano ufalme wa mbinguni utafanana na wanawali, huu ni mfano wa mambo yatakayotokea siku za mwisho. Yesu atatokea siku usiyotarajia kwamba atatokea. Na kadiri siku zinavyokwenda ni tofauti kabisa na kipindi cha miaka ya nyuma ambacho watu lile taraja na tumaini la kwamba Yesu atarudi wakati wowote lilikuwa kubwa sana kwenye mioyo ya watu, tofauti na sasa hivi. Ni kama sasa swala la kurudi kwa Yesu linaonekana kama ni uongo fulani hivi ambao hautatokea. Na hivi ndivyo ilivyokuwa kwa hawa wanawali. Ule muda walioutegemea kwamba bwana harusi ataingia, hakuingia. Wakangoja, wakachoka, na kwa sababu ilikuwa ni usiku, wote wakalala. Katika sura ya 25 hii, Yesu anatoa mifano ya jinsi ambavyo ufalme wa mbinguni unafanana, jinsi ambavyo hukumu ya Mungu itatekelezwa. Kuna wale watakaokubaliwa kuingia ndani na kuna wale watakaokataliwa, lakini wote walikuwa na tumaini na taraja la kuingia. Sasa itakapokuja siku ya hukumu, hapo ndipo tutakapopambanua kwamba wewe ulikuwapo kanisani, ulimtumikia Mungu kikamilifu na kwa namna inayompendeza, utakubalika kuingia katika karamu ya mwanakondoo. Na hapo pia tutatambua wale ambao tulikuwa nao kanisani, lakini kumbe walikuwa hawafanyi mapenzi ya Mungu. Hivyo tutaelewa wazi. Saa hii tukiwa wote hapa, hatuwezi kujua ni nani atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Katika hali ya kibinadamu hakuna anayeweza kufahamu kwamba huyu ni mwanakondoo halisi wa Mungu au huyu ni mbuzi. Si mnafahamu Biblia inasema ndipo ufalme wa Mungu utakapofanana na mchungaji anavyobagua kati ya kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo upande wa kuume wake na mbuzi upande wa kushoto. Kisha atawaambia wale kondoo, njooni mliobarikiwa, mkarisi ufalme mliowekewa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Hawa wakiwa wanaingia katika uzima wa milele, hawa nao wataambiwa, ondokeni kwangu ninyi mliolaaniwa. Sasa ni jambo la hatari sana kukaa ndani ya maisha ya wokovu bila kufanya tathmini ya wokovu wako, kama ni wokovu unaompendeza Mungu au ni wokovu fake ambao matokeo yake siku ya mwisho utakuwa ni mtu wa kutupwa nje. Biblia inasema huko kuna giza na ndiko kutakuwa na kilio na watu watasaga meno, hasa kwa sababu ya uzembe walioufanya duniani. Jambo la muhimu ambalo unapaswa kulifahamu ni kwamba Mungu hajakuokoa bure. Yaani hujaokolewa bure. Mungu hafanyi kazi za hasara. Hawezi kutoa gharama ya uhai akapigwe msalabani, akavuliwe nguo, akagongomewe msumari, avalishwe taji ya miba, atemewe mate, achomwe mkuki wa ubavu, aziakiwe mbele ya mkutano, halafu Hiyo iwe ni biashara kichaa. Hakuna mtu mwenye akili anaweza kufanya kazi kama hiyo. Sasa kwa hiyo Yesu amekuokoa akitegemea kupata faida kwako. Na uzuri ni kwamba sio wewe uliyemchagua Yesu. Kama ingekuwa ni sisi tumemchagua, tungekuwa na choice. Tungekuwa na uhuru wa kuamua tufanye au tusifanye. Lakini yeye ndiye aliyetuchagua, akatuokoa, akatutoa duniani, akatuweka ili kwamba tupate kuzaa matunda na matunda yetu yapate kukaa. Swala kujiuliza, tangu Yesu amekuokoa umezaa matunda mangapi? Umezaa matunda mangapi? Yako matunda mbalimbali ambayo Yesu Kristo anategemea tuyazae baada ya kuokolewa kwetu. Kwa mfano, matunda ya aina ya kwanza kabisa anategemea wewe baada ya kuokolewa utakuwa sababu ya mtu mwingine, aidha ndugu yako au wazazi wako au rafiki zako, wao nao wakaokolewa. Wewe unakuwa sababu ya hao ndugu kuokolewa. Sasa lazima ujiulize, tangu umeokolewa umemsaidia nani akaokolewa, hata kama ni mmoja? Huna ulichofanya. Kumbuka, umeokolewa ili upate kuzaa matunda, halafu hayo matunda yakae. Matunda yafanyeje? Yakae. Mojawapo ya sababu kubwa kabisa itakayosababisha wengi kutupwa jehanamu, hata kama leo wanasema tumeokoka, ni kwa sababu ya kuto kuzaa matunda. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri akawaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake, akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Siku ile ikifika tusilaumiane. Usije ukafika mahali ukaanza kuniambia, mchungaji, mbona hujawahi kuniambia na mimi nimekuwa mshirika wako miaka yote? Leo sasa nakwambia kwamba ufalme wa mbinguni umefanana na bwana mkubwa mmoja aliyesafiri, aliyetaka kusafiri kwenda mbali, halafu akawaita watumwa wake. Mimi na wewe ni watumwa wa Yesu. Narudia tena, mimi na wewe ni watumwa wa Yesu tulionunuliwa. Mtumwa ni yule aliyenunuliwa. Tumenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Sasa basi, Biblia inasema tena ufalme wa mbinguni utafanana na bwana aliyewaita watumwa. Hebu naombeni mje hapa wazee wa kanisa watano. Biblia inasema kundi la kwanza wakapata talanta 5, la pili 2, kundi la tatu 1. Biblia inasema kila mmoja kwa kadri ya uwezo wake. Kadri ya uwezo wake. Sasa tuje kwenye kiroho. Talanta ni nini? Unapoenda kwenye Biblia tafsiri zingine, hizo talanta zinahesabiwa kama talenti, vipawa, karama, huduma. Kila mtu aliyeokoka ana kipawa alichopewa na Mungu.
Wokovu wenyewe tosha. Kabla ya huduma nyingine yoyote, hicho ni kipawa. Na ndio maana anasema mmeokolewa kwa neema, wala si kwa ujanja au akili zenu, ni kipawa cha Mungu. Kwa hiyo wokovu ni kipawa. Sema amen, haleluya. Hii ina maana kuna mtu ameokoka hana huduma yoyote, ila alichonacho ni wokovu peke yake. Ni sawa na huyo mtu ambaye alipewa talanta ngapi? Moja. Kwa hiyo huwezi kusema mimi Bwana hatakuja kunidai chochote kwa sababu nilichopokea kwake ni wokovu peke yake. Ujue wokovu ni talanta ambayo ni sawa aliyopewa yule mmoja. Lengo la Mungu kukupa hiyo talanta kama wokovu ni ili uzae matunda, ukazalishe. Sema amen. Kabla yule bwana hajasafiri aliwapa, alafu akawaambia mimi nasafiri, nendeni mkafanye biashara kadri muwezavyo, nitakaporudi nikute nilichowapa na faida yake. Haya, nendeni. Wakaenda sasa. Biblia inasema mstari wa 16, mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma 2, nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake.